Karibuni sana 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 sana. Nimefarijika kusikia kwamba mpo salama tangu mlipowasili na mnaendelea kuwa salama. Basi tumshukuru Mungu kwa hilo. Mmefanya jambo jema, mmefanya jambo zuri lenye manufaa makubwa kuja mkoa wa Katavi. Mmekuja na lengo la hewa ukaa kwa maana utunzaji wa misitu, lakini najua mtaondoka na mambo mengi ambayo huenda hapo awali kabla ya kuja hamkuwa mnafahamu kwamba mambo hayo mnaweza mkayakuta huku Katavi. Kwenye hewa ukaa, ndugu zangu, tulianza mwaka 2018 michakato ya kuhakikisha kwamba uwekezaji kwenye kaboni unafanyika. Kwa kweli huu ni uthubutu wa hali ya juu ambao tumeufanya sisi mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tangu mwaka huu 2018 tuna vijiji 8 ambavyo vyote viko katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Manufaa ambayo yameshapatikana mpaka sasa, vijiji vile tangu kuanza vimeshaingiza zaidi ya bilioni 8.2, na fedha hizo zinarudi kwa wanakijiji wenyewe kwa ajili ya kwenda kupanga mipango wafanyie nazo nini. Lakini kwa sasa hivi katika kipindi hiki tulichonacho, kwa maana ya mwezi huu Februari kuelekea Machi, vijiji hivi vitapokea zaidi ya bilioni 14 kwa ujumla wake, ambayo inatokana na mauzo ya hewa ukaa. Fedha hizi zimetumika. Tuna miradi takriban 30 ambayo pieces moja moja, kwa maana ya kama ni darasa, madarasa manne, madarasa matatu, zahanati, nyumba za watumishi, tuna miradi zaidi ya 200 katika ile bilioni 8.2 ambayo ilishapatikana. Lakini ukiacha miradi hiyo ambayo inatatua kero za wananchi kwenye maeneo yale, pia kuna utoaji wa kadi za CHF kwa maana ya bima ya afya kwa wananchi wale. Kuna ajira zimetengenezwa, wapo walimu kwenye maeneo ambayo yana upungufu wa walimu, walimu wameajiriwa na wanalipwa kwa fedha hizi za hewa ukaa. Wapo maaskari au walinzi wa misitu hiyo ya vijiji ambao wana ajira na wanalipwa kutokana na fedha hizi. Ziko posho za madaraka kwa watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji ambazo zinatokana na fedha hizi. Lakini ipo asilimia ya utunzaji wa misitu na ufanyaji wa doria na ufuatiliaji ambayo inaingia kwenye halmashauri ya wilaya, nayo inaendelea kufanya kazi nzuri. Lakini pia kuna kokoba kwa maana ya vikoba kupitia pia fedha hizi za hewa ukaa. Kwa kweli manufaa ambayo yameshapatikana kwenye vijiji vile ni makubwa. Mtakwenda kuona miradi iliyopo kule ni mizuri sana, miradi yenye ubora wa hali ya juu, miradi ambayo ukiukuta unaweza ukajiuliza hapa ni kijijini au ni mjini. Kwa hiyo ndio maana nikasema hamjafanya makosa. Biashara ya hewa ukaa inalipa, inalipa na inalipa sana. Baadhi ya misitu ilikuwa na migogoro, kwa hiyo ikachelewa. Baada ya kutatua migogoro kupitia baraza la mawaziri, kamati ya mawaziri 8 na migogoro mingine ya ndani, kijiji na kijiji, kata na kijiji na kadhalika. Sasa tuna takriban misitu 28 ambayo tayari tumeanza mchakato kama mkoa kuhakikisha misitu hiyo yote inaingia kwenye biashara ya hewa ukaa. Matarajio yetu ni kwamba kwa fedha hizi tunaendelea kufanya maendeleo makubwa, na baadaye huku mbele tumepanga kuhakikisha kwamba barabara mpaka za lami zinakwenda kwenye vijiji husika. Kwa hiyo karibuni sana. Ujumbe tu ambao naweza kusema kama conclusion ni kwamba kuwekeza kwenye hewa ukaa kuna manufaa makubwa sana. Nishukuru kwa Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas kuwaruhusu kuja huku kufanya ziara hii. Amekuwa akiniambia mara nyingi kwamba tunakuja, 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 na mimi nikamwambia karibuni sana, tunawasubiri. Hatimaye siku hiyo imefika. Mnipelekee salamu za pongezi na shukrani kubwa kwa ahadi aliyoiweka kwangu na sasa imetimia.
Watu 60 mkoa mzima tuko hapa. Maana yake hapa hii ndio kama think tank ya mkoa yote iko hapa. Na mkuu wa mkoa tuambia nyie nendeni niacheni mimi mkoa, nitakulindieni mpaka mtakaporudi. Maana yake ni nini? Anataraji ukubwa huu na wingi huu na idadi hii ambayo ametutuma kuja hapa. Maana yake turudi, matokeo ya ziara yetu yatakuwa makubwa kwa namna kwamba tulivyo hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kila mmoja na kipawa chake. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kubwa ambalo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametutuma, tunakuja kujifunza masuala ya carbon trade. Na sisi kama tulivyoeleza na walivyoeleza wenzangu na kama alivyoeleza Alhaji Kundia, Ukienda Newala misitu iko ya kutosha. Kwa hiyo tunataraji kwamba baada ya muda si mrefu tukishajifunza tukaweka mambo yetu vizuri, basi na sisi biashara ya hewa ukaa itatunufaisha kwenye zile nyanda za juu kule za milima ya Makonde, lakini pia na platuni ile yote ambayo inayo misitu mikubwa, lakini pia na tunao misitu mikubwa kwa upande wa wilaya ya Tandahimba ya korosho. Sisi korosho ni dhahabu, ni dhahabu ya kijani, ni zao kwa kweli ambalo mnasema mnaanza Tanganyika, tuwakaribisheni Mtwara mje mjifunze namna ambavyo tunaweza kuisimamia korosho kupitia vyama vyetu vya msingi, lakini na namna ambavyo Mheshimiwa Rais amewezesha korosho ile kusafirishwa kupitia bandari yetu ya Mtwara na namna ambavyo korosho ndio uchumi wa wana Mtwara. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo ndio salamu za mkuu wetu wa mkoa, nasi tunataraji mengi kuyatoa huku Katavi na kuyapeleka mkoani Mtwara.
Hapo katikati kuna halmashauri zimekuja, lakini walikuwa nakuja halmashauri moja, wakati mwingine unakuta mkurugenzi hayupo, DC hayupo, wengine wanakuja wengine, lakini ninyi mmekuja kama jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan ambao mmedhamiria kuiona fursa kwenye hewa ukaa. Karibuni sana. Lakini kwa ujumla wake ni biashara ambayo mkifanikiwa wote kwa pamoja, viongozi na wananchi walio ndani ya eneo lenu kiutawala, lakini na wanaotoka nje ya eneo lenu wakafahamu na kuthamini, ni biashara ambayo ukishaianza haihitaji nguvu, inahitaji tu kama usimamizi, kwenda kuangalia na kuvuna, kwenda kuangalia nani, yani unakuta tu asali ipo, unakamua, unakwenda, unakamua, unakwenda. Sasa leo tunazungumza bilioni 14 plus, na katika hizo tayari serikali kuu imeshaanza kupata na imeshapata zaidi ya bilioni 1 kupitia uhifadhi ambao wananchi wamefanya, serikali inapata mapato. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji umoja, linahitaji ushirikiano, lakini linahitaji usimamizi unaozingatia sheria, kanuni na taratibu ambazo zinasimamia eneo hilo.
Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Sisi binafsi, mimi binafsi kwa upande wangu nimejifunza vitu vingi kwa maana ya biashara yenyewe namna ilivyo, kwa sababu kwanza ilikuwa uelewa ndio ulikuwa shida, namna biashara yenyewe ilivyo, lakini pili manufaa yatakayopatikana wakati wa utekelezaji wa huo mradi wenyewe. Tumeona manufaa mengi ambapo vijiji vinapata fedha nyingi sana. Unakuta kijiji kimoja kinapata fedha karibia na uwezo wa halmashauri fulani nzima. Kwa hiyo kwa kweli ni fedha nyingi sana zinapata, lakini unakuta wenye viti wa serikali za mitaa wanapewa posho za kutosha kutokana na hizo fedha. Wananchi wote wa maeneo husika wanalipiwa bima za afya CHI, CHIF. Sasa ni kitu kikubwa sana, wananchi wanalipiwa bima, kwa maana unafika kijijini, kijiji chote watu wana bima. Hiyo ni faida kubwa sana, lakini wanajenga majengo ya serikali, ofisi za serikali za mitaa, za vijiji, zahanati, madarasa, wanajenga maeneo mengine, barabara kidogo. Kwa kweli ni miradi ambayo inasaidia sana.
Kwa mfano mimi Tandahimba ninao msitu ambao uko chini ya halmashauri ya wilaya Tandahimba wenye hekari zisizopungua 1,300. Kwa mazingira nilivyosoma, tunazo sifa zote za kuweza kuanzisha biashara ya hewa ukaa. Nini tufanye? Tumeelekezwa na wataalamu kutoka Katavi na Tanganyika kwamba lazima tukaandae maandiko, watu wa kufanya hizo biashara wapo, na ni makampuni mengi, sio kampuni moja ambao kipindi hiko wakati wanaanza zilikuwa chache. Ila sasa hivi kampuni ziko nyingi. Kwa hiyo basi sisi kama Wanatandahimba tumefarijika na hii safari, kwetu imekuwa na manufaa makubwa na tutaenda kuifanya, kuianzisha kwa sababu tunahitaji tupate manufaa kama wanaopata watu wa Tanganyika.
Kwa namna tulivyopitishwa kwenye mafunzo, biashara ya hewa ya ukaa hata Nanyamba inawezekana, haswa ukizingatia halmashauri ya mji wa Nanyamba ina vyanzo vichache vya mapato. Kwa kupitia biashara hii, kama itakuwa imekubalika na tukaweza kuiendesha na tukaingia katika soko, Kwa haya tunayoyaona Tanganyika yakipatikana na kwetu, itakuwa halmashauri imesaidiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ziko changamoto mbalimbali zinazokabili jamii na zinashindwa kutatuka kutokana na mapato madogo ya halmashauri.
Ninapoondoka hapa, ninaondoka na mambo kama mawili matatu. Moja, na kwenda kukaa na mkurugenzi wangu kwenye halmashauri kuona ni namna gani tutatenga kiasi chochote, iwe katika bajeti ya kawaida ama kwa kufanya reallocation ama kwa kufanya chochote tunachoweza kutoka eneo moja kwenda lingine, madiwani wa halmashauri ya mji wa Newala na mheshimiwa mbunge wetu wa lile jimbo wapate fursa na wao ya kuja kupata haya mafunzo, si Tanganyika, kule halmashauri, kwa maana tutaleta mtaalamu kutoka hapa.
Tumekuja kama timu ya viongozi kutoka mkoa wa Mtwara kuja wilaya ya Tanganyika kujifunza namna wenzetu walivyofanikiwa kwenye biashara ya hewa ukaa, maarufu kwa sasa hivi hewa nani, biashara ya carbon. Wametupitisha namna walivyoanza, walipo na manufaa ambayo wananchi wanayapata. Kikubwa, biashara ya hewa ukaa inatokana na uhifadhi wa mazingira, kwamba kwenye hewa ya ukaa misitu yetu hii tulionayo inaweza ikatuwezesha tukaendelea kupata kipato. Sasa kwa mazingira tulivyoyaona, na kesho tutaendelea kwenda kupata yale mambo ambayo yamefanyika na mafunzo tuliyopewa, nimeona kwa wilaya yangu ya Masasi jambo hili linawezekana kabisa.
Hii imetuonyesha sisi Wanamtwara kwamba ziko fursa tulikuwa tunaziacha, maana tunayo misitu, lakini hapa tumeongeza ujuzi wa kutunza misitu hiyo na kupata faida ya ziada. Misitu tulionayo inatufaidisha katika zile faida za jumla za kuweka hali nzuri ya hewa, inatufaidisha katika kupata vyanzo mbalimbali vya ujenzi, lakini pia tunapata matunda, tunapata chakula, tunapata wanyama wa porini kutokana na misitu tulionayo. Pamoja na faida hizi, tumejifunza hapa kwamba iko faida kubwa ya ziada ambayo inaweza kupatikana kutokana na misitu hii kwa kuitunza na hivyo kufaidika kupata fedha kutokana na biashara ya carbon.
Wote tunatambua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza utunzaji wa mazingira, na sisi wilaya ya Tandahimba tumejipambanua katika kusapoti hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatunza mazingira yetu kwa kupanda miti, na miti tulionayo tunaitunza vizuri ili iweze kututunza. Lakini tukaenda mbali zaidi, pamoja na kutunza hii miti yetu tunaweza tukafanya biashara kutokana na uuzaji wa hewa ya carbon. Kwa hiyo tumekuja Tanganyika kwa sababu wenzetu walishaanza hizi biashara muda mrefu na wameona faida zake. Kwa hiyo tumeambatana timu ya wilaya tumeambatana kwenye timu ya mkoa kuwa sehemu ya timu ya mkoa kuja kujifunza namna gani hewa ukaa inaweza ikawa mbali ya kutunza mazingira yetu, lakini ikafaidisha kiuchumi katika wilaya yetu.
Awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, lakini pia tunamshukuru pia sana mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwamvua Mrindoko kwa mapokezi mazuri ya timu yote kutoka Mtwara. Tumekuja takribani watu 61. Ni timu kubwa kwa kweli. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na sisi wasaidizi wake tumedhamiria kuja kujifunza, lakini jambo kubwa ambalo limetuleta Katavi mahususi kabisa wilaya ya Tanganyika ni kuja kujifunza kuhusu biashara ya carbon. Kwa kweli leo tumekuwa na session ya siku nzima darasani, tumepitishwa na wataalamu kwenye mambo mbalimbali, sheria, kanuni, taratibu ya uendeshaji wa biashara hii ya ukaa, ambayo na sisi kama mkoa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa tumeona kama tunayo fursa kubwa ya biashara hii ya carbon, hasa kwenye aina zote tatu za biashara ya carbon. Unaweza kufanya kwenye eneo zaidi ya moja, kwamba unaweza kufanya Kwenye green carbon, unaweza kufanya kwenye land use carbon, lakini pia unaweza kufanya kwenye blue carbon. Na sisi kwa wilaya yetu ya Mtwara tunaweza kufanya hiyo kwenye blue carbon sababu tuna kilomita nyingi zaidi ya kilomita 100 na kitu za bahari na ziko ndani ya wilaya yetu ya Mtwara.
Leo tumekuwa na furaha Wanatanganyika na Wanakatavi kwa kupokea ugeni mkubwa wa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Mtwara, wakurugenzi, mstahiki meya Mtwara pamoja na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri ambao wamekuja Tanganyika mkoa wa Katavi kwa ajili ya kujifunza biashara ya carbon.